Bwana, unaambiwa kimeumana kweli kweli huko katika mtandao wa Instagram baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweza kumsaula Lulu kweli kweli, na Lulu naye ama Elizabeth Michael hajakubali, naye ameweza kutoa ya kwake ya moyoni. Sasa shughuli inayokuja hapa ni katika haya majibizano ambapo mambo yamefika mbali mpaka kutukaniana wazazi. Yani Mange Kimambi, chanzo cha yote kwanza ni kwamba Mange alitoa habari kwamba Mama Lulu amekuwa mlevi, analewa, analala baa, anaishi maisha ambayo sio ambayo anastahili. Sasa Lulu ikamchoma na kumuuma kwa nini Mange azungumze vitu vyote hivyo. Kilichofuata ni Lulu kuweza kuzungumza ya kwake, akaongea mambo mengi kweli kweli, akaingia Insta live, akamchamba Mange chambe chambe. Moja kati ya vitu alivyovizungumza Lulu ni kwamba kuna mtu alikujaribu akakwambia ana picha ya G, yani G ni mtoto wa Lulu, na ukamwambia utampa 200,000. Umeona eh? Lakini yule mtu kumbe alikuwa sio mtu, ni mamluki, yani alikuwa si mtu wa kumpelekea Mange habari, bali alikuwa ni mamluki tu, na huenda ikawa ni fake page ya Lulu mwenyewe akawa amemjaribu Mange. So Mange akaingia mkenge na kumwambia kwamba nipatie picha ya G nitakupatia 200,000. Mwisho wa siku akamwambia kumbe ndio unawapaga hivyo 200,000 vyako. Sasa Lulu bwana akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika vitu vingi sana. Mange amemchamba Lulu, amemsema sana sana sana. Kuna maneno mengine ambayo sipendagi kabisa kuyazungumzia, sijui kina B12, sijui amefanya fanyaje na nini. Amezungumza vitu vingi ambavyo sio vizuri kiukweli. Sasa Mange sometimes waga anasema, anamwambia Lulu kwamba B12 ni mke mwenzie. Sasa B12 yupi hatujui. Umeona eh? Lulu akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kichambo kukolea, na yeye akaendelea tena kuchambana. Akamwambia cha msingi ujumbe umekufikia wewe, hata mume mwenye B1 pembeni huna. Mkwe mwenza awe wangu, wewe inakukereketa nini? Kweli nina kiduka kama store, ila ulivyokuwa na miaka 27 ulikuwa unamiliki nini zaidi ya hao wazungu? Alo. Alafu mimi duka sijafunguliwa, nimefungua mwenyewe tena kwa hela yangu. Na ndio maana nimeanza na kitu kilicho ndani ya uwezo wangu. Building permit uliiona, lakini sio mtu wa miaka 40 unajinadigi na nyumba ya urithi. Kiduka store kinajenga nyumba iko alo. Mimi sio mtu wa masifuri dada, na sio mtu wa kujikweza. Mzigo milioni 10 wenyewe nimepambana. Nilitaka kuanza na mitumba kabisa. Mwenzio mama mwenye nyumba, tena sio nyumba moja. Nikisema niuze hata moja naweza kufungua mall. Ila ya nini mie miaka 40 ulitakiwa kuwa umetulia unakula zako pension. Ujue mimi nikiwa na miaka 40 nitakuwa na kiduka kama nitakuwa kiduka kama stock imekuwa na nakula maisha bwana. We kama hedhi kukoma basi damu itakuwa imesambalia kichwani, sio shida zangu. Anzia na kesi ya mabwana na michepuko ya toka kwa 98 huko ndio unayojua. Forbes ya konyo. Kwanza kubishana na mtu ambaye ananizau kwa anacheza singeli mwisho muda wa saa 3. Anakwambia muhimu ujue huogopi kenge maji mmoja kwendra. Kwanza kwa kilo zako unaweza ukajifia hata kwa maneno wewe. Hebu acha ninyamaze tu. Alo. Kwa hivyo huyo ni Lulu aliweza kumwandikia Mange Kimambi hivyo. Hatujui alijiamini nini kuweza kumshushia Mange maneno mazito mazito kama hayo. Mange naye hakubaki nyuma, aliweka posti 3 mfululizo akimchamba Lulu, na moja akisema hivi, wajameni, kwani hamkunielewa nilivyosema kuwa sichambani tena na watoto wa mtu? Mimi napiga kazi tu, anaichamba atachamba, akimaliza atakuta mwingine ameshachafua ile hewa huko. Lakini pia baada ya hapo Mange aliweza kuzungumza vitu vingi sana. Ngoja nijaribu kuangalizia Mange alivyovizungumza, japokuwa kuna posti ambazo tayari zilikuwa ziko reported na akawa amezifuta kutokana na kwamba huenda zingemletea matatizo. Na moja kati ya posti hizo ni aliyomposti Lulu akiwa mdogo, na akamwandikia pale kwamba mtoto mdogo unabeba wakubwa na nini. So ameandika vitu vingi sana eh? Lakini nyingine hapa tunaona okay, amezifuta na okay, posti zote ziko katika app. Mimi kwa umbea wangu acheni niende kwenye app. Tulio download app tuko wengi. Acheni niende kwenye app ili niwaletee kidogo kaumbea kakamilike. Mwenyewe anakataza lakini msije mkamwambia eh. Lakini tunataka huu umbea ukamilike bwana, tujue nani ni nani, which is which, who is who, nani ameshinda, nani ameshindwa katika huu mtanange. Lakini Mange ameyapromosha, ameyashusha kweli kweli, na ameposti video ya Mama Lulu akiwa stejini anawaambia watu kwamba jamani, atakayenitaka mimi naenda naye nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilimuuma kweli kweli Lulu, na akazungumza Mange kwamba Lulu amefukuza mama yake nyumbani, na mama yake sasa hivi anauza baa Tegeta.
Kwa hiyo hayo mambo yalimuumiza sana Lulu na akaamua kuprove wrong kwa kuposti Lulu, kumposti mama yake akiwa anacheza na mwanae asubuhi asubuhi. Sasa tuone ni kitu gani ambacho Mange ameweza kukiposti lately katika hii application yake juu ya huyu mwanadada. Jamani, ameandika maneno mazito mazito sana. Ameandika, sasa unataka kujifananisha na mimi nilikuwa na miaka 27. Mimi nilivyokuwa na miaka 27 nilikuwa university na niko na graduate. Nilikuwa nafanya kazi Stanbic Bank HQ pale Kinondoni. Wewe uhuni umeanza na miaka 5 hadi unatembea na umri wa jomba zako, kina Kanumba, kina Komba, umri wa babu zako. Kwanza una nyota ya mauaji na ndio maana majizo hawakutaki. Sijui nimeongea vitu vingi sana jamani. Vitu vingine ni vizito sasa. Akamwambia hivi hizo picha na Kanumba hata ungo ulikuwa umevunja kweli au ndio ulivunjishwa na huyo Kanumba? Imagine katoto kadogo hivyo kana Jesus. Mama mtu mwenyewe ni muhuni hadi uzee huu bado anaburuzwa mitaroni akishalewa pombe za mataputapu hadi amemzaa huyo. Jamani, maneno ni mazito kweli kweli, amezungumza Mange, yanachoma kama pasi kiasi kwamba mimi kama mzazi pia siwezi kuendelea kuyasoma haya maneno. 2013 ukiwa na Seki hapo ulikuwa bado teenager, ila tayari ulikuwa ushahangaika na wanaume za watu. Sasa unataka kuwa na nyumba ukiwa na miaka 27. Kwanza ulitakiwa kuwa na masupermarket kabisa. Umri huo teenager wenzio tulikuwa hatujui kabisa hayo maswala. Wewe sio role model wa msichana yoyote yule mdogo kujifananisha naye kimaendeleo, maana uliyofanya yanatisha. Mtoto mdogo ulikuwa unafanyiwa mambo ya ajabu. Wasichana wajue kuwa njia sahihi ya kupata mafanikio sio wewe. Lulu, hayo maendeleo unayoyahisi unayo usiyatamke tena mbele ya kadamnasi, maana unajidhalilisha tu. Mange amezungumza vitu vingi sana, moja ikiwa ni kwamba eti mambo ya kujengewa nyumba na nini alijengewa na marehemu Kapteni Komba, vitu ambavyo sidhani kama ni vizuri sana kuendelea kuviainisha hapa. Nakwambia by the way, Eliza ana kesi mahakamani, kesi ya yule aliyempa balozi wa dukani. Unaambiwa alipewa pesa na yule dada akasafiri alete mzigo, Eliza akarudi na mzigo wa duka lake kwa pesa ya mwenzake, na hii yote ni sababu ya yule dada kusema kuwa Eliza ni balozi tu, so ikabidi ajiwahi akafungue duka, ila mume hakutoa hata senti, ikabidi Eliza atumie pesa ya mwenzie kufungua duka. Kesi iko mahakamani ya utapeli. Hapa ninavyowaambia, soon as nikipata document nitawaletea hapa. Eti umesema mimi naweza kukuzaa mwaka huu unaingiza miaka 28, right? Mimi na miaka 42, tu 28 unapata 14. Sababu wewe ulianza na miaka 5 uhuni, usidhani wenzio wote tulianza miaka 14. Basi ndo hayo jamani. Hatari kweli kweli katika hii kuna mambo mengi mimi mwenzenu sitaki kabisa. Lakini kikubwa habari ndo hiyo, Lulu na Mange kimeumana huko, matusi kama yote, maneno ambayo hayastahili kabisa kutamkwa, na ndio maana mengine nimekuwa nikiyafunika funika huko, lakini habari ndo hiyo. Na kwa habari kamili nendeni mkapakue app ya Mange Kimambi huko, na kama mnataka umbea zaidi, na pia mkipitia katika ukurasa wa Lulu Elizabeth Michael kwenye Insta story yake pia mnaweza mkakumbana na jumbe 1 2 3, lakini kwenye wall yake pale ameshafuta baadhi ya posti, so mnaweza mkamisi baadhi ya posti, lakini kwa hapa mimi nitakuwa nawaleteni posti zote. Sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.